Jina la Bwana wetu lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Tunawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I greet you all in the name of Jesus.
Kwa majina wale ambao wanajua mimi ni mchungaji Solomon,
By the name I go Papa Pastor Solomon.
maana najua tuna na wageni katikati yetu. Amen, amen.
I know we have visitor in our midst.
Jina la Bwana wetu lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Ndiyo, najua leo ni siku kuu ambayo Bwana ametupa
I know today is a great day that God has given us
ili tupate kumwabudu Mungu wetu,
so we can worship him.
na ndio sababu tunakusanyika hapa pamoja na majamaa yetu.
And that's why we are here with our family.
Kwa hiyo jina lake libarikiwe. Amen, amen.
May his name be glorified.
Jina la Bwana wetu lipewe sifa.
Him. Amen.
Najua uko na furaha kwa mahali hapa. Amen.
I know you're rejoicing to be here.
Ndiyo, najua siku hizi Mungu alikuwa na tufundisha mambo mengi.
These past few days, God has been teaching us many things.
Siku ya juma iliyopita tulienda kuambiliwa juu ya kila mtu kutambua jangwa la maisha yake.
Last week, we learned about understanding the wilderness of a person's life.
Najua kila mtu katika maisha yake ana jangwa lake.
I know every person in life, they have a jungle, wilderness.
Lakini kitu kia maana ni namna gani utakapotembea katika jangwa hilo
But what's important is how we pass through that wilderness
na gisi utavuka na kutoka mshindi.
and how we can come out victorious.
Amen, amen.
Amen.
Maana kutambuka katika jangwa
To pass through the jungle is not a simple matter.
sio kitu rahisi kwa wale ambao bado wayapita katika jangwa,
For those who have not passed through the jungle,
ingali ni habari ya kuambiliwa.
it's being a story that you are told.
Lakini kwa wale ambao walishapita katika jangwa wanajua matatizo yanapatikana katika jangwa.
But those who have traded through the wilderness, they know the circumstances that we can find there.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na wakati tulipokuwa jana hapa katika maombi,
And when we were here yesterday in prayer,
tulienda kufundishwa jambo nzuri sana
we learned something important.
ya kutuambia kama ikiwa sisi ni mitume wa Yesu Kristo,
It was telling us, if we are vessels of Christ,
watu wataendelea kutuchukia,
people will continue to hate us.
watafanya vitu vyote, lakini tujue ya kama Mungu wetu atupa ushindi.
They will make everything. But we must know our God give us victory.
Haleluya.
Amen.
Katika kila jambo tunalopitia, Mungu ndiye anayetupa ushindi.
In every circumstances, God give us victory.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Kwa siku leo tutaenda kusoma Sister Wima.
We will all stand up.
Tutasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume
We are going to read in the book of Acts,
13 udogo wa kwanza mpaka ya 3.
chapter 13, from verse 1 to 3.
Some Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 3 kwa jina la Yesu Kristo. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaheni aliyekuwa ndugu wa kunyonya mfalme Herode na Sauli.
I hear that. What is that?
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Amen.
Amen. Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Hilo ni neno la Bwana kwetu kwa siku ya leo. Ndiyo, najua kitabu cha Matendo ya Mitume
I know in the book of Acts,
ni kitabu kizuri sana
it's a great reading
ambacho Mungu anapendelea kwa siku ya leo tuende kujifunza,
that God wants us today to learn about,
tuelewe ni kipi ambacho Mungu anapenda tupate kujifunza hapa sisi kanisa.
to understand what is it that God wants us to learn here at church.
Tunajua katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kiliandikwa na mtu mmoja ambaye aliandika kitabu cha Luka,
We know in the book of Acts was written by the same writer of Luke.
ndiye ambaye alienda kutupatia tena na habari ya umu katika Matendo ya Mitume.
It's the same person that gave us what is contained in the book of Acts.
Manake ni kusema Luke ndiye ambaye alikuwa mwandishi
He's saying Luke was also the writer.
na ndiye aliandika kitabu cha Luka yeye mwenyewe,
He dispensed also the book of Luke
na kisha baadaye ndiye ambaye aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume.
and later on to write the book of Acts.
Na tunapoangalia Luke alikuwa ni daktari kama vile tunajua sisi sote,
As we all know, Luke was a doctor,
Lakini hakukuwa tu kama vile daktari, lakini alikuwa tena ni mtu ambaye eko natosha habari ya historia.
But he was also someone who's storytelling.
Amen, amen.
Amen.
Alikuwa historian, ni mtu ambaye eko natangaza historia, mtu wa maana zaidi.
Was a historian as well.
Katika vitabu vya gospel ama vya Injili,
In the four synoptic gospel,
kwanza Mathayo, Marko, Luka na Yohana,
Matthew, Mark, Luke, and John,
Luka anaonekana ya kama yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mwenye kufunza zaidi.
Luke seems to be a learned.
Alikuwa na ufahamu mzuri sana
He had great perspective
wa kuanza kuandika habari ile ya maisha ya Yesu Kristo
by articulating the life of Jesus
vizuri zaidi kuliko hata wengine ambao waliandika.
was to a great length more than the others.
Ijapokuwa Luka hakukuwa mmoja wa wale ambao walikuwa mitume wa Yesu Kristo.
Although he was not among the disciple,
Na unaposoma Luka, unapoanza kumwanzo utasikia yeye mwenyewe kunetasa, mimi nilipewa maneno ambayo kutoka kwa wale ambao waliona Yesu Kristo na wakaona maneno ndiyo ambayo nikatumikisha kwa kuweza kutia historia yangu.
and if you read the book of Luke, he's saying, I was giving this information to dispense to you.
Haleluya.
Amen.
Na kwa hiyo Luka alikuwa na mwandikia Theophilus
So Luke was writing to Theophilus
katika vitabu hivi vyote viwili.
in these two letters.
Alikuwa kitu cha kwanza katika Luka alikuwa anapenda kumjulisha juu ya maisha ya Yesu Kristo na vyote alifanya.
He wanted to tell him about the life of Jesus and what he did.
Na katika Matendo ya Mitume anapaswa kumwelewesha mambo kanilifanyika kabla Yesu kufa
In the book of Acts, he was articulating what had taken place after Jesus been crucified in the life of the disciple.
ndani ya maisha ya mitume wa Yesu Kristo. Amen, amen.
Amen.
Ndiyo ambaye alienda kumwelezea, kumuonesha gisi injili ya Yesu Kristo ilitembea geographically, ilienda huku katika mji huku, akatembea huku, mitume wakaenda huku, wakaenda huku, eko na hadisia vizuri sana.
So he started telling them the geography and the story of how everything took place.
Haleluya.
Amen.
Yaani ni yeye ambaye anatupatia historia mzuri sana kuona kama kanisa la Kristo lilianza hivi na Wayahudi na kisha baadaye likaenda kuteremuka, inaanza kuingia katika watu wa mataifa.
And he started telling about how the church started with the Hebrew and went to the Gentiles.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Napenda mnisikie vizuri sana, maana najua kuna ai wakati watu wa mingi na waamini wengi nadhani hawakake tena weko nabeba note.
I know this is,
Nadhani Mungu alishatubariki sana, nadhani tunaelewa vizuri sana. Amen, amen.
some of us don't even take notes, but I would advise you to take notes.
Lakini ni vizuri kubeba note maana itakusaidia baadaye.
It will help you.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Sasa tunaenda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12, ami 13 udogo wa kwanza mpaka 3.
We are as we read in the book of Acts 13, 1 to 3,
Tunasikia Biblia iko inatuambia mambo ya kanisa la Antiokia.
we see the Bible is telling us regarding to this church
Asema katika kanisa hilo la Antiokia
that in the church of Antioch,
mulikuweko manabii
there were certain disciples,
na walimu.
teachers and prophets.
Ukawa Barnaba, Simeoni ambaye alikuwa na ngeri, Lukia na Manahemi, na kulikuwa na Sauli.
There was Barnabas, Simon, Lucia, and there was Saul as well.
Amen, amen.
Amen.
Sauli ambaye anayeitwa kwa hiyo wakati tunamuita Paulo.
And who was called Paul.
Haleluya. Hao ndio walikuwa watu walikuwa wanapatikana watu wa maana katika kanisa la Antiokia.
And these were the important people there in Antioch.
Kwa nini kanisa la Antiokia lilikuwa ya maana sana?
Why was the church of Antioch important?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa nini kanisa la Antiokia lilikuwa la maana?
Why was the church of Antioch important?
Kanisa la Antiokia lilikuwa la maana sana kwa mitume wa Yesu Kristo, maana hilo ndio ilikuwa kanisa la kwanza kuanzishwa nje ya nchi ya wana wa Wayahudi.
The church of Antioch was important to the disciple of Jesus because it was the first church to start outside of the nation of the children of Hebrew.
Ama ni kanisa la kwanza ambalo lilianzishwa katika nchi ya watu wa mataifa.
Or it was the first Gentile church,
Kanisa ambalo lilikuwa nje ya Yerusalemu.
the one that was outside of Jerusalem.
Na ili kanisa lilianza namna gani?
And how was this church started?
Kanisa hili lilienda kuanzishwa wakati mitume wa Yesu Kristo walikuwa persecuted huko Yerusalemu, na zaidi ya yote ni wakati Wakati Stefano alikamatwa akapigwa mabwe na akafa pale pale, hiyo ikaleta uoga mwingi sana katika mitume, na wengi walikimbilia wakaenda Antiokia, na huko Antiokia ndiko wakaanza kutangaza injili ya Yesu Kristo.
It started by when the disciple of Jesus were persecuted in Jerusalem, and amongst else, It was a time when Stephen was thrown stone and died right there. That brought great fear in disciples, and many of them went to Antioch. And in Antioch,
Huko
they started dispensing the gospel of Jesus,
walikuwa huko, maana kulikuwa tena na Wayahudi wengine walikuwa na ishi nje,
because even the Hebrew living outside,
walienda kuwafuata watu wale kule, wakaanza kutangaza injili ya Yesu Kristo.
they followed them there. They started preaching the gospel as well.
Wakati wanapotangaza injili ya Yesu Kristo, na watu wa mataifa nao pia wakafutwa na maneno yale walikuwa na ubiri,
And as they're preaching the gospel, the people of Gentile were drawn to the words they were preaching.
na hapo wakachangana watu wengi, na injili ya Yesu Kristo ikaanzishwa.
And they all came together, and the gospel of Jesus started to begin.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa ndipo ambapo palianza kanisa la kwanza ambalo lilikuwa ni kanisa la watu wa kuchangana.
And they started the first church that were many different people.
Mbele Wayahudi walikuwa tuweko na mabudu Mungu peke yao,
There were Hebrews who were only worshiping God themselves.
maana waliamini Mungu ni Mungu wa baba yao Abrahamu,
For they believed that God was the God of their father Abraham, Isaac, and Jacob.
Isaka na Yakobo. Lakini wakati waliingia katika nchi
But when they went into a foreign land,
ya kigeni, kama vile kwa kanisa ile la Antiokia, sasa kanisa ikakuwa multiculturel.
like the church of Antioch, now the church multiplied,
Sasa ikakuwa na makulturi ya mengi sana.
started to having a lot of criteria.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na ndio kwa maana unapoona hata kwa sasa makanisa sasa yanakuwa ya kuchangana, iko na makulturi ya mengi zaidi.
And that's when you see even now, there are multiple churches, different criteria
Ndani ya kanisa letu tukiuliza makulturi iko ndani hapa, tutakuwa na makulturi ya mengi sana ndani ya kanisa hili.
in our church. If you see the criteria that are in here, we see many regulations being laid out.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hiyo ni mfano kuelewesha kujua kanisa la Antiokia lilikuwa naonekana namna gani.
This is an example of showing you the church of Antioch on how it was perceived.
Ni kanisa la kwanza kuanzishwa na mitume katika nchi ya watu wa mataifa.
It was the first church to be started outside in the Gentile land.
Mukakuwa mchangano wa Wayahudi na Wayunani wote pamoja, wakafanya kanisa la Yesu Kristo.
There was Hebrew and the Roman as well, who started the church of Jesus.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kanisa la Antiokia lilikuwa la maana sana.
The church of Antioch was important.
Na hapo katika kanisa la Antiokia unaposoma Matendo ya Mitume 11 na udogo wa 26, utaelewa ya kama ni ndani ya kanisa la Antiokia ambamo watu wote wanaoamini Yesu Kristo waliendwa kuitwa Wakristo.
In the church of Antioch, when you read in the book of Acts 13 from 1 to 6, you understand it's inside the church of Antioch where the people who believe in Jesus, they started to be called Christian.
Amen, amen.
Amen.
Jina la kuitwa Mkristo alikutoka Yerusalemu, lakini lilipatikana katika nchi ya watu wa mataifa.
The name Christian did not come in Jerusalem, but it was found in the nation of the Gentile.
Wale watu wakatambua kama kweli kweli hawa watu ni Wakristo.
And these people recognized that they are Christians.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ni kusema jina yetu ya kuitwa Wakristo lilianzishwa katika kanisa hili la Antiokia.
He said the name Christian started here at the church of Antioch.
Nadhani tunaanza kuelewa maana mafaa mzuri sana ya Antiokia.
Now you start to understand the value of Antioch.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na unaposoma Biblia,
And when you read the Bible,
mwandishi Luka ambaye aliandika kitabu hiki
the writer, Luke, who wrote this book,
anaenda kusema katika kanisa hilo lilikuwa kanisa kubwa sana, likakomala sana, likawa kanisa la heshima sana, na mitume wakapenda kanisa la Antiokia sana, ikawa centre ya Ukristo juu ya kutangaza injili ya Yesu Kristo kwa mataifa nyingine.
he's telling us in this church, it was a big church. And it grew rapidly. And it was a respected church. And people loved the church of Antioch. It was the center of Christianity to dispense the truth of God in other nations.
Sijui kama unanifuata vizuri.
I don't know if you're following me.
Ikakuwa centre ya Ukristo juu ya kutangazia mataifa mengine wapate kumjua Mungu.
It was the epicenter of Christianity to dispense the gospel to other nations so they can know God.
Na ndio kwa maana Luka katika hadithi yake historia anasema ya kama katika kanisa hilo mulikuwa wanabii na mulikuwa na walimu.
And that's why when Luke is articulating, he said in this church, there were prophets and there were teachers.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Katika manabii na walimu akasema mulikuwa Barnaba, mulikuwa Sauli, mulikuwa na wengine ambao wa Simeoni.
In the prophets and teachers, there was Barnabas, there was Lucius, and there were also Simeon.
Hawa watu walikuwa watu wa mafaa.
All these people were respected people.
Ikakuwa centre ya entraînement ya Wakristo.
And it became the epicenter of Christianity.
Ni kusema kila Mkristo wote alipasha kuwa mtume kama kabla hajapita katika Antiokia hayakomalika kuwa mtume wa Yesu Kristo.
And every Christian who wanted to be a leader, before going anywhere, they have to go through Antioch.
Ilibidi kwanza apite katika Antiokia apate kufundishwa na hapo akamilike kuwa evangelist kamilifu wa kutangaza injili ya Yesu Kristo.
They had to go first to Antioch to be taught and to be certified to be a true evangelist, to dispense the gospel.
Jina Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa unaposoma Biblia vizuri, unasikia Luka eko na mwita Paulo kwa jina lake la zamani la Sauli.
So when you read the Bible carefully, you see that Luke is calling Paul by the old name Saul.
Kwa nini Luka akamwita kwa jina la Sauli kuliko kumwita Paulo?
Why did he call him Saul instead of Paul?
Bwana tubariki sana.
Amen.
Maana tumejua kama Sauli wakati alikuwa bado hajaokoka alikuwa mmoja wale ambao walikuwa na persecute waamini.
Because we know Saul was the name given before he was one who was persecuting.
Sasa hivi sasa na yeye eko katika kundi wale weko na kimbia wale ambao weko na persecute injili ya Yesu Kristo.
But now he's also among the people who's running away, who have been persecuted in the gospel, for the gospel.
Sijui kama unanifuata vizuri sana.
I don't know if you are following me.
Luka akamwita kuwa Sauli
Luke called him Saul
kuliko kumuita Paulo.
instead of calling him Paul.
Kwa nini akamwita vile?
Why did he call him that?
Maana kuna watu wengi wanaamini ya kama Paulo Mungu alimbadilisha jina.
Many people believe that God changed Paul's name.
Mungu akubadilisha jina ya Paulo kama vile alibadilisha Yesu akamuita nani, Simoni akamuita kuwa Petro, kama vile Abrahamu akabadilisha kuwa Abrahamu,
God did not change Paul's name. Just like he called Simeon to Peter, like Abraham with Abraham.
na wengine wakakuwa walikuwa wa Yakobo wakakuwa Israeli.
And some who were Jacob changed it to Israel.
Paulo akubadilishwa vile.
Paul was not changed their name like that.
Napenda munifuate vizuri sana.
I want you to follow me carefully.
Paulo akubadilishwa vile.
Paul was not changed like that.
Lakini Paulo kwa jina ambalo Luka alimwita la Simeon, la Sauli,
Paul, that when he called him Saul,
ni jina lake la Kiyahudi.
was a Hebrew name.
Alikuwa anamuita Sauli, hilo lilikuwa ni jina lake la Kiyahudi.
Call him Saul, it was an Hebrew name.
Lakini sasa ukifata mbele, anaenda kubadilisha jina.
But now, if you follow forward,
Alikuwa anamuita Sauli, anaanza kumuita Paulo.
he called him Saul, and he started calling him Paul.
Kwa nini balimuita Paulo?
Why he called him Paul again?
Paulo aliitwa kuwa huyu Sauli aliitwa kuwa Paulo, maana hilo jina ilikuwa ni jina mpya ya mission ya Injili.
Saul was called Paul because the name came as a new name of a mission of the gospel.
Sijui kama mnanifuata mzuri.
I don't know if you are following me.
Kuitwa Paulo ilikuwa ni jina mpya alipokelea juu ya Injili.
To be called Paul, it was a new given name because of the gospel.
Na sababu kanapewe hiyo jina, maana hiyo jina haikukuwa tena ya Uyahudi, inakuwa sasa jina ambayo ya Kilatini ambayo ilikuwa nasaidia watu wa mataifa wawe na urahisi sana wa kumtambua na kumuita katika lugha yao wanafahamia vizuri.
And the purpose of the name was for, it wasn't just a Hebrew, it was a name for the Gentile that would dispense people of the Gentiles to have ease of understanding him and to call him in the language that they are familiar with.
Sijui kama unanifuata vizuri.
I don't know if you're following me.
Wani wa Greek walikuwa wanapenda awe na jina ile ambayo Paulo akapokea jina ambalo ilikuwa rahisi ya kumuita kuliko kumuita Sauli ya ile ya Kiyunani, lakini wakamuita Paulo, maana ilikuwa jina ya nini?
The Greek wanted to, so it was easy for Paul to be called instead of calling him Saul of Hebrew, but they call him Paul.
Ya urahisi katika nini? Katika mila yao.
It was a universal name or easy name in their culture.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana Paulo alikuwa ni missionnaire.
Because Paul was a missionary.
Nakumbuka nyumbani, najua mko nanichunga niwaambie kitu tutaongea kwa siku ya leo.
I remember home. I'm not sure if you're following me.
Nitawaambia kitu tutaongelea kwa siku ya leo.
I will tell you what we are going to talk about today.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Najua nyumbani wakati wa missionnaire walikuwa natoka Angleterre, beko nakuja kwetu Kongo, bakifika katika area yoyote kulikuwa possibility wao kubadilisha jina yao,
I know back home, when missionary came to Anglican, they came here in Congo. When they go into different areas, there was a possibility of changing the names so people can easily call them by that name, so it's easy to follow along.
juu watu waanze kuwaita kwa hiyo majina, juu watu wapate kuwafuata vizuri. Cela veut dire que être un évangéliste kwa wakati mmoja unapaswa kuwa na technique juu ya kuwafuta watu wapate kumfuata Yesu Kristo.
Because for the evangelists, there are techniques that you can use so you can draw people to Jesus.
Hata kwa kubadilisha tu jina lako.
Even changing your name.
Amen, amen.
Amen.
Kwa mfano mimi nikienda kuubembe nabadilisha jina, naanza kuitwa Makolo.
For example, if I go to Babembe, I'll be called Makolo.
Ni kwa nini waniite Makolo?
The why I call Makolo is because I want to be like the people there so they can understand me.
Napenda nijifananishe na watu wa kule waanze kupata kunielewa vizuri. Sijui kama naelewa kwa nini Saulo alibadilishwa jina lake kuwa Paulo.
I don't know why you do you understand why we change the name?
Hallelujah.
Amen.
Ba missionnaire walikuwa nakuja nyumbani, akibadilisha anasema mimi nakuwa Matabula.
Missionary who came home, they will say, I'm Makabula.
Matabula ni kusema lugha yetu kusema sema steps.
Or I'll say steps.
Sasa kwa nini jipange hiyo jina?
The reason they gave that name, so people can recognize him.
Juu ya watu wamfahamu. Basi kumuita jina iko rahisi wakati anapohubiri injili ya Yesu Kristo watu wamuelewe vizuri.
They can call him by the easy name. So when he dispensed the gospel, people who can understand him.
Na kulikuwa nyumbani kwetu, maana baba alikuwa ni mchungaji, alikuwa na dictionary mkubwa sana ya lugha ya kiasili ya kuchangana na Kiingereza.
And there was also in our home, our father was a pastor. He had a big dictionary in a language, tribal language with English.
Manake ni kusema hiyo dictionary ilikuwa ya missionnaire.
Meaning that dictionary, it was for missionary.
Kila missionnaire wote alipasha kwenda Kongo, anapasha ajifunze lugha ya wale watu ambao eti wanaenda kutangaza injili kule.
The missionary who went to Congo will learn the language of those people he's going to preach.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ndiyo ambayo Paulo naye pia alienda kupokea jina la kuitwa Paulo, ni kwa ni jina ya nini?
That's why Paul was called Paul.
Ya mission, jina ya injili, juu ya kutangaza injili ya Yesu Kristo ipate kuendelea.
It was a missionary name. It was a name for the gospel. So he can dispense the gospel to advance.
Haleluya.
Amen.
Manake ni kusema ya kama Paulo, sio kusema kama vile Mungu alimbadilisha jina, sema mwanzo kumuita Paulo.
It's saying that Paul did not come from God. God didn't.
Mu Biblia tunajua paka nani? Simeoni akaitwa Petro, Yakobo akaitwa Israeli, Abrahamu akaitwa nani?
We just know that Simeon was changed to Peter. Jacob was called Israel.
Abrahamu.
Abraham was called Abraham.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana tulipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Niko na furaha sana kuwa mahali hapa asubuhi ya leo.
I'm rejoicing to be here today.
Haleluya.
Amen.
Acha niwapatie mfano mmoja
Let me give you an example
ili tupate kuingia katika point yetu mzuri sana.
so we can enter into the point.
Maana kama siwaambie hiyo historia,
The reason I tell this story,
nitakuwa na ugumu wa kwenda kuwatangazia injili ya Yesu Kristo katika ukweli.
it's easy to tell the gospel with ease.
Miaka mingi kupita,
Many years ago,
hii ni mfano kuna wapatia
this is an example I'm giving you,
na watoto watanisikia vizuri sana.
and children can hear me real well.
Mwalimu akakuja akaingia darasani.
A teacher came in Dar es Salaam,
Alikuwa na box ya mapencils.
had boxes of pencil,
Hallelujah. Alikuwa na box ya mapencils.
had pencil boxes,
Mapencils tu paka hii ya ordinaire ambayo sisi wote tunatumia.
general pencils that we all use,
Alikuwa anachukua katika mkono wake.
and he had it in his hand.
Lakini katikati ya mapenso akachukua penso moja
But among those pencils, he picked one pencil in front of a student.
mbele ya wanafunzi. Akaiangalia sema, ninyi wote mnaona
And he said, you all see this?
hii penso ni sawa sawa na mapenso yote,
This is a pencil regular to every other pencil.
na haina na utofauti na mapenso yote.
And it's not different from other pencils.
Lakini nina chakula tu paka hii penso hii katikati ya mapenso ingine.
But I picked this pencil among all these other pencils.
Lakini kama nabeba hii penso hii nikiitia mkono wa fundi
But if I take this pencil, I put it in the hand of a technician so they can use it,
juu ya kuitumikisha, hii penso itafanya kazi iko extraordinaire.
this pencil become an extraordinary.
Amen, amen.
Amen.
Itafanya kazi mzuri sana.
Will do a mighty work.
Na valeri ya hii penso kama tunaitia katika mkono wa fundi,
And the value of the pencil, if we put it in the hand of a technician,
yani itatokana na ule mkono ambamo penso itaangukia.
it will be regarded to the person who hold the pencil.
Na njoo itapatia valeri ya nini? Ya ile penso ipate kuwa na valeri.
And the hand will give the pencil value.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Penso yenyewe haina na nguvu,
Pencil itself doesn't have strength, doesn't really have value.
haina na valeri yoyote, lakini valeri yake inatokana kwa ile nini? Mkono ambaye itangukia.
But value is based on the person who holds the pencil.
Munjia moja na sisi pia katika maisha yake, katika maisha yangu, tunaweza kuonekana tu kama vile watu kawaida,
In the same way us, in our life, we might be seen as simple people,
watu ambao wanaonekana wasiokuwa na mafaa,
people who seem with no value,
watu ambao wasiokuwa na kitu chochote ambacho kinachowezekana kufanyika.
people who might not have anything at all.
Lakini ikiwa kama maisha yetu tunaipeleka katika mikono ya Mungu,
But if our life is given in the hand of God, our God
Mungu wetu ataenda kuandika historia mzuri sana kupitia maisha yetu.
will write a story about our life.
Amen, amen.
Amen.
Ni kusema wewe uko penso, ukianguka katika mkono wa Mungu, Mungu ataandika historia mzuri sana.
In saying that you are a pencil, that if you are put in the hand of God, God will write a beautiful story.
Sijui kama utanifuata vizuri sana.
I'm not sure if you are following me.
Penso iko ordinaire, Haina na valeur, lakini inachaguliwa katikati ya mapenso ingine.
Pencil is an ordinary. Doesn't have any value, but it's chosen.
Na inapoanguka katika mkono wa fundi, atachora kitu kyote, kila mtu yuko naingia anashangaa sema nani alifanya hivi?
And when it's touched by a hand, that person will know what to do with it.
Ndivyo hivyo na maisha yako.
And that's how your life,
Pale huko unaonekana uko très ordinaire, hauna na kitu kile unaonekana cha mafaa.
the way you are seen ordinary, you might not have anything of value.
Lakini acha nikwambie ya kama ikiwa maisha yako ikianguka katika mkono wa Mungu, Mungu yuko na uwezo wa kufanya maisha yako, anaitumia kuandika historia mzuri sana.
But let me tell you something. If your life is in the hand of God, God has the power to write a beautiful story about your life.
Haleluya.
Amen.
Napenda mtaelewa, tutaenda sasa kuelewa kwa nini niko napenda tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13.
We are going in sequence so we can understand.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Hii ndiyo kweli kweli iliyofanyika katika kanisa la Antiokia
This is what happened in Antioch
ambayo tunasoma katika Matendo ya Mitume.
as we read it in the book of Acts.
Biblia imetuambia ya kama
The Bible tells us this.
wakati walikuwa katika maombi
When they were in prayer
na katika maabudu,
and in worship,
Roho Mtakatifu akaja
the Holy Spirit came
kwa watu weko ordinaire,
to ordinary men,
ana watu weko tellement special.
not extra special people.
Roho Mtakatifu akaja katikati ya watu wa kundi walikuwa na abudu, kuimba na kuomba.
The Holy Spirit came among those who were worshiping, singing and praying.
Roho Mtakatifu akaja katikati ya wale watu wengi ama mapeso ya mingi sana,
The Holy Spirit came among all those people, different pencils, and he picked two people.
akachakula mapeso mbili. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Akachakula watu wawili, wakachakula Barnaba na Sauli ama Paul.
And he picked two people. Picked Barnabas and Saul or Paul.
Mungu akasema ya kama hawa watu mwatie pembeni juu ya kazi yangu.
And God said, now separate these people to me for my work.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kwa hiyo wakati Paulo na Barnaba,
And this time, Paul and Barnabas,
Paulo alikuwa bado hajafanya kitu chochote.
Paul has not yet accomplished much yet.
Ijapokuwa alipangwa katika njia ya walimu na wanani wote, lakini misio yake ilikuwa bado yakamilika.
Yo, he was among the preacher and the prophet, but his mission has not yet fulfilled.
Alikuwa ingali une personne simple et ordinaire.
He was still an ordinary person.
Barnaba alikuwa ni mtu tu kawaida watu wote.
And Barnabas was also still a regular person.
Lakini wakati waliingia katika maombi na katika kuabudu, jo Mungu Roho Mtakatifu akaja akachakula katikati ya mapenso, akachakula mapenso mbili, Barnaba na Paulo, asema hii mapenso tutaiangusha katika mikono ya Mungu juu ya kuandika historia ya kubadilisha ulimwengu.
But when they went into prayer and in worshiping, and when the Holy Spirit came, and he picked among other pencils, he picked Barnabas and Paul, and he said, I will use this in the hand of God to write a different story that will change the world.
Sijui kama unanifuata vizuri sana. Hallelujah.
Amen.
Walikuwa watu wako ordinaire,
These were ordinary people.
walikuwa bado hawajakuwa watu wa mafaa,
There were people that have not yet reached a caliber, but God chose them among those other people.
lakini Mungu akawachagua katikati ya watu wengine. Na kwa siku ya leo tutaenda kuzungumzia kujifunza juu ya kutiwa pembeni juu ya kufanya kazi ya Mungu.
And today, we are going to talk about to learn to be set apart for ministry, for the work of God.
Hallelujah.
Amen.
Ama kuchaguliwa juu ya kufanya kazi ya Mungu.
Or to be chosen to do the work of God.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Katika Matendo ya Mitume,
In the book of Acts,
katika kanisa ili la Antiokia,
in this church of Antioch,
kitu kinachokuwa kinanifurahisha ni kanisa ambalo la ugeni
what I rejoice at, it was a Gentile nation.
katika nchi ya upagano,
It was in the nations of the heathens,
ya watu wasiomjua Mungu.
people who don't know God.
Lakini Mungu akachakula tena katikati ya mataifa ya mavaleri mengi sana, akachakula Antiokia kuwa fasi ya kuanzisha
But God chose among all these nations, he picked Antioch to be the first where the Christianity will be dispensed, where the gospel will be dispensed.
kazi ya Ukristo, Injili ya Yesu Kristo ipate kuzambaratika katika mataifa yote ya ulimwengu.
So it can go into different nations of the world.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ni kusema Mungu anatumikisha kitu iko très simple ambacho hautaweza kufahamu, ambacho watu hawataweza kufikiri, lakini Mungu kinapoanguka katika mkono wake anakifanya kuwa chombo cha kufanya kazi yake na kumtumikia Mungu.
He said God used something simple that you will not recognize, that people might think about it, but when it's in the hand of God, he makes it to be a vessel for his work so he can use it.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ndiyo ambayo ilifanyika katika Antiokia.
That's what took place in Antioch.
Paulo na Barnaba walikuwa watu kama vile watu wa bure tu.
Barnabas and Saul, they were just regular men.
Katika kanisa hili mlikuwa na watu wengine walitajwa humo.
There were even other people in this church.
Lakini kitu kikubwa ni kusema hii kutiwa pembeni, yani kutiwa pembeni kusema katikati ya watu wengi, kama vile mfano niliowapatia wa mapenso, wewe pekee katikati ya ile mapenso ya watu wengi unachaguliwa kutiwa pale juu ya kufanya kazi fulani
But the most important thing were to be separated, meaning among all these people, like I gave you an example of pencil, among all these pencils, you have been chosen, set apart for a particular job,
juu ya injili ya Yesu Kristo ipate kuendelea.
so that the gospel of God might go.
Manake ni kusema ya kama injili ya Yesu Kristo haiwezi kuendelea na mtu mmoja, injili ya Yesu Kristo haiwezi kuendelea tu na watu wawili tu, ni inaendelea na watu wengi ambao Mungu eko na watuma.
It's to say that the gospel of God will not be able to go. It will not just be gone by two people, one person. It's gone by the people that God has set apart and chosen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Maana jua ya kama hata kama siku leo mimi ni mchungaji wenu, lakini Mungu anaweza kujichagulia katikati yenu mtu ambaye amfikiri Mungu anamtumikisha zaidi kuliko vile niko natumika mimi, kuliko ambaye mama mchungaji anatumika.
He said that even today I'm your pastor, for example. But God might chose among you who he thinks, and God to use them more than I, even more than the pastor.
Maana wewe ni chombo katika mkono wa Mungu, anakuchakula juu ya mission special.
Because you are a vessel in the hand of God, he chooses you for a specific mission.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tutaenda kujifunza kitu cha kwanza juu ya kutiwa pembeni ama kuchaguliwa.
We are going to learn the first thing about being set apart.
Tutaenda kuzungumza tu ni vitu vitatu
We are going to just cover three things that I want
ambayo napenda wakati mko natoka kusiwa hata mtu mmoja kuvisahau.
as we are living to not be one person that forget it.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha kwanza, kutafuta Mungu.
First thing, to find God, seek God.
Kitu cha pili, kuchaguliwa.
The second, to be set apart.
Na kitu cha tatu, kutumwa.
And the third is to be sent.
Sijui kama unanifuata mzuri sana.
I'm not sure if you're following me.
Cha kwanza, kutafuta Mungu.
The first is to seek God.
Cha pili, kuchaguliwa.
The second is to be chosen.
Na cha tatu ni kutumwa.
And the third is to be sent.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ni kusema ni makee ngapi? Tatu.
He's saying it's three things.
Sijui kama makaa tatu, sijui vile hai.
It's 3 points.
Makaa tatu iko rahisi sana.
3 points is very simple.
Kutafuta,
To seek,
kuchaguliwa na kutumwa.
to be chosen, and to be sent.
Amen, amen.
Amen.
Mkiingereza ni kusema seek, select and send.
Seek.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Mkiingereza tuko na maese ngapi? Tatu.
In English, it's 3S.
Seek, select and send.
Seek, select, and send.
Na ndio vitu vitatu ambavyo vilifanyika
And that's the three things that happen
katika kanisa la Antiokia, katika hiyo verse kidogo ambayo tunaenda kuizungumzia.
in the church of Antioch, in that verse that we just learned.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kitu cha kwanza ambacho tutaenda kuona katika kuchaguliwa ama
The first thing that we will see in being selected
kutengwa katikati ya watu wengine juu ya kazi ya Mungu, kitu cha kwanza kilifanyika juu ya Paulo na Barnaba wapate kuchaguliwa.
or to be set apart for the work of God, the first thing that took place for them to be chosen, the first,
Kitu cha kwanza ilikuwa ni kutafuta Mungu.
there was to seek God.
Amen, amen.
Amen.
Ni kusema kanisa la Antiokia liliingia katika hatua ya kutafuta Mungu, katika hatua ya kumwabudu Mungu.
The church of Antioch enter into a stage of looking for God, seeking and worshiping God.
Maana Biblia imetuambia ya kama walikuwa katika maabudu na kufanya nini?
Because the Bible tells us they were in prayer.
Na kuomba. Sio kama ulikuwa unasoma Biblia.
Prayer. I don't know if you read the Bible.
Wangapi walisoma Biblia?
How many of you read it?
Amen, amen.
Amen.
Na njoo kwa maana usiingie kanisani bila Biblia.
And that's why when you come to church, make sure you read the Bible and come with your Bible.
Kama uko na simu, tumikisha simu yako. Ma teknolojia inatusaidia sana juu ya kuelewa nini neno la Mungu.
Technology helps us to understand the Word of God so you can use your phone as well.
Biblia imetuambia kama walikuwa katika hatua ya kuabudu Mungu.
The Bible tells us that they were in a state of worshiping and prayer.
Maabudu ni kitu cha maana sana.
Prayer is very important.
Maabudu ni kitu cha maana sana.
Worship is very important.
Wakati watu wako na muabudu Mungu, na ndipo hapo Mungu anaanza kufungula kinywa chake, anaanza kusema.
When people are worshiping God, and that's where God opened the oracles and started speaking.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Biblia imetuambia kama ni katika maabudu na maombi kanisa la Antiokia walikuwa wakiomba
The Bible tells us in fasting and prayer that they were doing,
wakitafuta uso wa Mungu.
they were seeking the face of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema katika kuchaguliwa na kutiwa pembeni, hatua ya kwanza ni kutafuta uso wa Mungu.
Say in being selected, in separated, the first thing is to seek the face of God.
Maana sio mtu yeyote ambaye anaitwa kufanya kazi ya Mungu.
It's not every person that is being called to do the work of God.
Kazi ya Mungu inafanyika na wale ambao Roho Mtakatifu mwenyewe anawachagua.
The work of God is be done by those people whom the Holy Spirit has chosen.
Kwa kufanya Roho Mtakatifu achague watu wake, inabidi kanisa lipate kuingia katika maabudu, lipate kuingia katika maombi juu ya kwenda kusikia mapenzi ya Mungu ni nini.
For the Holy Spirit to pick people is must for a church to enter into a state of prayer so we can hear the will of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Paulo na Barnaba walichaguliwa kupitia maabudu, walichaguliwa kupitia maombi ya watu wa kanisa la Antiokia.
Paul and Barnabas were chosen through worship, were chosen through prayer by the church of Antioch.
Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama Roho Mtakatifu hayatembea katikati yetu, mara mingi tutafanya vitu vya kimwili.
If the Holy Spirit is not among us, we might do things in the flesh.
Haleluya.
Amen.
Mara mingi tutaweza kutambuka watumishi, tunaenda kupatia watu wengine.
Many things you might do things, and you might skip people who need to do things and give it to someone else.
Sio kama uko unanifuata vizuri sana. Maana wakati watu wanapoingia katika kiroho, Roho Mtakatifu anaanza kutumika.
When people enter in the Spirit, the Holy Spirit starts working.
Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anatumika na mitume wake na watumishi wake, na kuanza kuchagua ni wanani watakaofanya kazi ya Bwana.
The Holy Spirit is faithful. He works with his servants and start choosing who will do the work of God.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Najua nasikia katika mioyo yenu, wamoja jeja wanasikia ya kama mimi labda Mungu anionake, kuomba kwenye siombake, sifanyaka hata hivi, nakalaka tu mkanisa.
I know in our heart, many of you feel maybe God has not seen me. Prayer, I don't even pray. I just go to church.
Hakuna kitu kini Mungu ataweza kunionea mimi kunichagua kuwa mtumishi wake.
There's nothing that God will use in me to be his servant.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kitu ambacho Mungu anaona ni uaminifu wa moyo wako.
What God sees is the faithfulness of the heart.
Kitu ambacho Mungu anaona ni ukamilifu na utakatifu wa moyo wako.
What God sees is the purity of your heart.
Na ndio ambao Roho Mtakatifu wa Mungu akaja kwako akakuchagua juu ya kuwa chombo cha kuendelesha injili ya Yesu Kristo.
And that's why the Holy Spirit, he chose to be a vessel that will dispense the gospel.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema kama katika uchaguzi wa watumishi ni Roho Mtakatifu ambaye iko nafanya kazi.
He said in being chose, the Holy Spirit is one who does the work.
Na hiyo kwa kumwalika Roho apate kushuka, inabidi maabudu, inabidi maombi iko concentrate ya watu wa nia moja na mawazo moja, ndio Mungu mwenyewe apate kujichagulia watu wake.
And to welcome the Holy Spirit, you need to be in a state of prayer and fasting, to be consecrated with same thinking so that God can choose.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengi wa mazawadi iko katikati yenu,
There are many of you who have gifts, but it's not doing any work in the church.
lakini haifanye kazi ndani ya kanisa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mko watu ambao wako na mazawadi kubwa sana katikati yenu,
There are many of you who have gifts here in church,
lakini kitu kikubwa kinakosa
but what's important that is missing is to seek the face of God.
ni kutafuta uso wa Mungu. Maana kutafuta uso wa Mungu kunaleta revelation.
To seek the face of God. Bring revelations.
Haleluya.
Amen.
Kutafuta uso wa Mungu kunafungula macho ya mitume wa Yesu Kristo.
To seek the face of God. Open up the eyes of people.
Kutafuta uso wa Mungu kunamkaribisha, anakaribia katikati yetu.
To seek the face of God. Welcome the Holy Spirit in the midst.
Na wakati Mungu anakaribia katikati ya watu wake, kila mtu atamusikia katika maungu yake.
And when the Holy Spirit comes in our midst, every person will feel him in his presence.
Maana pahali ambapo Mungu ameketi hawezi kupata tu peko kimya.
Because where the presence of God is, it will not be just quiet.
Kila pahali Roho Mtakatifu anapopashukia panapasha kutikisika.
Where the Spirit of God is, they will be shaken.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka nyumbani wakati mnapoingia katika maombi,
I remember home when you enter into prayer,
kuna wakati wengi wanakuwaka na uoga wa kukutana na Mungu.
there are times many have fear of seeking God.
Lakini kama unakutana naye utasema maneno ambayo tutakuuliza, kisha kusema hautatuambia hata kitu kimoja.
But when you meet him, you say things that will say, you won't even remember the things that you said.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na wakati Roho wa Mungu katika maabudu ya kweli, kama Biblia inasema waabudu wa kweli watakuwa wale ambao wanapomwabudu Mungu katika ukweli na haki.
And when you are worshiping, as the Bible says, true worship are those who worship in truth and spirit.
Wakati uwaki na ukweli vikikutana pamoja, wakianza kuabudu na kuomba, Mungu anashuka na anaanza kuteula watu wa kufanya kazi yake.
When truth and spirit comes together, you worship and prayer, God will come, will descend. And he chooses people who dispense for his work.
Sio watu wagumu wagumu, sio watu wa kufukuza fukuza, sio watu wa kusukuma sukuma, wa kuuliza eske ulifanya vile, oh nilisahau.
It's not people who judge him or people who just being pushed. It's not people we just push. We tell them, oh, did you do this? Oh, I forgot.
Maana wale watu ni watu ambao waliojazwa Roho Mtakatifu wa Mungu, hawezi kusahau misio ambayo Mungu aliwatuma.
Those people are people, if you are filled by the Holy Spirit, you will not forget your mission.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mara mingi tunahangaika ndani ya makanisa,
Many of the churches are suffering
maana tunatia watu ambao wana
Because we are putting people who are not ready.
mioyo yao ina tayari. Watu wasipokukutana na Roho Mtakatifu.
People who have not met with the Holy Spirit.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Lakini Biblia imetuambia ya kama wakati kanisa likaa pamoja, wakaanza kumwabudu Mungu, wakaanza kuomba.
But the Bible tells us when the church came together, they start worshiping God. They were praying.
Paulo nadhani yuko mwa historia ya watu manguvu wa maabudu.
Paul is even the story of people who worship.
Paulo anapaka nini? Mhubiri.
Paul is a preacher, was a preacher.
Paulo était grand adorateur.
He was a great preacher.
Maana unaposikia katika wakati walikuwa gerezani wakafanya nini?
When they were in
Paulo na Sila wakapiga nyimbo, wakaanza kumwabudu Mungu wa mbinguni na Mungu akashuka.
Paul and Silas, as they were worshiping God, and God also ascended,
Gereza ikatikisika.
and the bars were shaken.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Najua uko mtumishi wa Mungu uko pale, lakini kitu kinakosekana ni kutafuta uso wa Mungu, ni kutafuta Mungu yuko wapi.
I know you are a servant of God there, but what is missing is to seek the face of God, to seek where God is.
Mungu alikuwa anaongoza watu, anachagua watume wake, weko wapi?
God was choosing and looking for where people were.
Mara mingi ni watu ambao tunakuwa katika mahali ya kulaumiana tu mmoja na mwingine.
Many of us are in situations of just blaming other people.
Sababu kani watu walaumiane?
The reason we are blaming people is because the Holy Spirit is not in our midst.
Maana Roho Mtakatifu si kati yetu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati Roho Mtakatifu yuko anatumika katikati yetu, hatutakuwa na kitu ambacho kitaweza kutusumbua.
If the Holy Spirit work in our midst, we will not have anything that distracts us.
Tunapomchagua mtu ni mfanyakazi wa kweli.
When we pick a person, this become a true worker of the work of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mko wafanya kazi ya Mungu.
They are great workers of God.
Kinachowarudisha nyuma labda ni kupenda dunia kuliko kumpenda Mungu.
What bring you down is loving the world more than God,
Labda ni kutokutafuta uso wa Mungu kuliko vitu vingine.
or not seeking the face of God. That's what bring you down.
Kanisa la Antiokia walimtafuta Mungu.
The church of Antioch sought God.
Kanisa la kuomba, tafuteni uso wa Mungu.
The church of Kuomba. Let's seek for the face of God.
Biblia imesema tafuteni Bwana madamu ingali anapatikana.
The Bible said to seek God, to call upon him and he shall hear you, for he is drawn near to you.
Umuiteni naye atawasikiliza. Maana yeye yuko karibu nanyi. Ndani ya kanisa la kuomba Mungu yuko karibu hapa.
God is in this church of Kuomba.
Maana kinachofanya mtu anaingia hapa kuliko kuimba na kuabudu Mungu, anaanza kuangalia mtu kumukichwa na kumiguu, anaanza kukumbuka mambo mabaya alimtendea, na yuko katikati ya ibada.
What makes you to come here and without even worshiping and singing, you start looking at other people. You start looking them up and down. They start remembering that thing they did. And you are in the midst of worship.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen. I remember my wife was telling me a story.
Nakumbuka mke wangu yuko ananiambia hadithi moja ya mama mmoja alikuwa anaingia kanisani.
One mother was coming to church.
Yaani kila wakati yote akiingia mkanisa alikuwa anahuzunika na hali ya kanisa.
Every time they entered the church, was sad but saddened by the church said the church is this.
Oh, kanisa yenyewe inakuwa hivi. Angalia wenyewe kuna abudu kule, angalia wenyewe kuna fanya vitu kule.
You see some are worshiping here. You see other people are doing this.
Na akaenda kuambia pastor, sasa naona kanisa kweli mna mizaa mingi iko inafanyika ndani ya kanisa.
And he said, Pastor, there are so many things going on.
Sasa mama, kweli unasikia vile mda? Ndio. Naona watu wasema ndio mama, nitakuita siku moja. Akamuita Sunday nyingine, asema mama, nakupatia, chukua kapu ya maji na uhakikishe msianguke hata toni moja.
And call them on different Sunday. And say, take water and make sure don't let one water drop.
Wakati uko naabudu wewe uanze kuzunguka ndani ya kanisa.
When you are worshiping, just walk with that water.
Uko unazunguka na hiyo maji.
And just walk with that water and make sure.
Umake sure kusianguke hata toni moja chini.
Don't let one water drop.
Mama akakubali, wakampatia kikombe.
And she accepted and take the bucket of water.
Wakati watu uko naabudu, yeye yuko anazunguka na kikombe yake.
And people were worshiping. She was walking with the bucket of water.
Yuko naabudu, yuko nakumbuka kikombe. Sasa kumwisho akamaliza, pastor akamuuliza, eske uliwaona leo wale ambao wako nacheza ndani ya kanisa?
She was worshiping. And at the end, the pastor asked her and asked, did you see those people who are playing in the church?
Asema hapana.
And she said, no.
Kwa nini hakuwaona?
I said, why didn't you not see them?
Sema sijui.
She said, I don't know.
Maana ulikuwa na concentration.
The reason is because you were focused.
Maisha yako ilikuwa focus kukikombe.
Your life was focusing to not drop the bucket of water.
Wakati unapoingia ndani ya hekalu kumpatia, unapoingia hekaluni ya Bwana, umtazame Yesu Kristo, usiangalie wanadamu.
When you come in the church of God, to look unto Jesus, not look at people.
Maana katika kanisa kuna watu ambao wako wanaleta mivurugo ya kucheza cheza tu, lakini wewe anayejazwa Roho Mtakatifu wa Mungu, mtazamie Mungu.
Because in the church that people are playing, but you who are filled by the Holy Spirit, gaze on God.
Haleluya.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Tafuteni uso wa Mungu.
Seek the face of God.
Hata katika makundi yote iko na ngozi makanisa, mnapomtafuta Mungu hatutakuwa na fujo yoyote.
Even our leaders who are leading this church, when you seek God, we will not have any disturbance.
Hatutapokea maraporo ya wenye wanakokotana mambo fulani.
We will not receive report.
Tutakuwa na marapo ya watu wasema wakati ulikuwa naomba Mungu alitupatia sauti juu ya kanisa.
We'll see that when we were praying, God gave you a voice for the church.
Mama mchungaji, sikia sauti Mungu alisema.
Pastor, this is the voice I heard.
Mungu alisema hivi, alisema hivi, alisema hivi.
God said this and say this and this.
Naye anaandika chini, akaambia baraza sema Mungu ana sauti ambayo anapenda kanisa lipate kufanya.
And she wrote down. And he said, God has a voice that he wants to do.
Na hiyo ndio viongozi ambao Mungu yuko anatafuta juu ya kufanya kazi yake.
And that's how we lead the people. This is how God wants people to do his work.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Hiyo sio wito wa kuogopesha watu wasema usikuwe katika uongozi.
It's not to be afraid in leadership.
Lakini sauti ya Yesu Kristo kuna kuita kuingia katika uongozi wa kazi, wa kumtumikia Mungu wako.
But when the voice of God calls you to be in leadership, to work for him.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kitu cha kwanza ni kufanya nini?
First thing is
Kutafuta uso wa nani?
seek the face of God.
Uso wa Mungu. Twende na kitu cha pili.
Go to the second point.
Kitu cha pili tukisema sema ni nini? Kuchaguliwa.
To be selected.
Haleluya. Kitu cha pili kuchaguliwa.
Second thing is to be selected.
Wakati kanisa la Antiokia lilikuwa liko naomba,
When the church of Antioch were praying,
Roho Mtakatifu akaanza kufanya kazi.
the Holy Spirit started doing his work.
Akafanya selection katikati yao.
And he picked a selection among the people.
Akaangalia wengine walikuwa pale, ndiyo mko walimu wazuri, lakini Mungu akasema sema Barnaba na Paulo muwatie pembeni juu ya kazi yao.
And he saw those who were there, and they were great teachers. But God said, Barnabas and Paul, set them apart for my work.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na kanisa likasikiliza haraka haraka.
And the church heed that, what the Holy Spirit said.
Roho Mtakatifu anasema Paulo na Barnaba watiwe pembeni juu ya kufanya nini?
Paul and Barnabas to be set apart for the work to dispense the gospel of Jesus.
Ya kutangaza injili ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Maana jua tunapoangalia katika Agano la Kale,
It's saying when we look in the Old Testament,
Mungu ni Mungu wa selection.
God is a God who selects.
Mungu ni Mungu ambaye anachagulaka,
God is God who selects.
sio sisi wanadamu.
It's not us human beings.
Mungu ndiyo ambaye anachagulaka watumishi wake.
God is the one who selects his servant.
Biblia imetuambia kama Roho Mtakatifu akaja akachagula
The Bible tells us the Holy Spirit came and chose
Paulo na Barnaba ili waingie katika mission ya kufanya kazi yake.
Paul and Barnabas so they can enter into the mission of doing his work.
Tunaposoma katika kitabu ya Agano ya Kale, kuna watu wengi ambao Mungu alichagulia
When we read in the Old Testament, there were many people who God selected to do the work of God.
juu ya kufanya kazi ya Mungu. Tunaposoma katika Kutoka 31
When we read in the book of Exodus,
2 udogo wake wa 2 mpaka 3, utasikia Bezaleli alichaguliwa na Mungu.
you see that Israel, Bezalel was chosen by God,
Mtu ambaye alikuwa mwenye kujaa na Roho Mtakatifu
a person who was filled by the Holy Spirit
juu ya kufanya design ya tabernacle,
to create the design of tabernacle
ili apate kupanga tabernacle jinsi inapasha kuwa.
so he can orchestrate tabernacle.
Ule mtu alichaguliwa sababu ya hiyo kazi tu,
This person was chosen for this particular job, just to create the design
juu ya kufanya design ya tabernacle ama hema ya Bwana ambayo itakuwa ni sehemu ya maabudu.
for the tabernacle of the place of worship.
Mungu akamwita katika hiyo kazi.
God chose him for that job particularly.
Tunapoingia katika wajiji ama waamuzi katika Agano la Kale, mna watu wengi ambao Mungu alienda kuwachagua.
When we go in, there are many people that God chose.
Kuna Gideoni, Samsoni na wengine.
There were Gideons, Samson, and others that God chose to save and deliver Israel in the book of Judges.
Mungu akawachagua kwa sababu ya kuokoa Israeli. Kila mtu ambaye Mungu alikuwa anamchagua alikuwa na shabaha yake ya kumchagulia.
Every person that God chose had a purpose of being chosen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ikiwa ndani ya kanisa hata mtu mmoja anachaguliwa kama huyu ndio atasimamia waasha, Mungu ana sababu ya kumchagua ule mtu.
So even if one person is chosen, and this will stand up for the ashes, God has a reason of choosing that person.
Kama Mungu akimchagua asema huyu atakuwa kiongozi wa kundi fulani, Mungu ana sababu ya kumchagua ule mtu.
If God chooses this person to be a leader of a certain group, God has a reason for choosing.
Kama Mungu anamchagua mtu atakuwa ni mpigaji wa vyombo, Mungu ana sababu ya kumchagua ule mtu awe na ujuzi wa kujua kupiga vyombo.
If God chooses someone to play drums, God has a reason for choosing that person.
Kama mtu anakuwa ni mhubiri, ni mshauri, hiyo yote Mungu ana sababu ya kuchagua ule mtu kumwingiza katika kazi yake.
If a person is a preacher or an advisor, all this, God has a reason of choosing these people in his work.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kitu cha pili ni kutiwa pembeni
The second is to be selected
katikati ya watu wengi.
among all these people.
Mungu anachagua watu wake
God picked his people and he selected them.
na watia pembeni. Kwa nini Mungu alichagua wa watu?
Why did God choose these people?
Mungu
God chose them.
aliwachagua wa watu Kitu cha kwanza, walikuwa ni watu ambao walikuwa wanatumika kazi ndani ya Bwana, ya kazi ya Bwana.
First thing, they were working in the work of the Lord.
Kitu cha pili, walikuwa ni watu waaminifu.
Second, they were faithful.
Na kitu cha tatu,
And thirdly,
Mungu alikuwa na plani kubwa juu yao.
God had great plan concerning them.
Na ndio kwa maana Mungu akawachagua.
And that's why God chose them.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kila wakati wote Mungu anaita watu ambao weko waaminifu zamani,
Every time God called a people who are faithful
mahali ambapo weko.
in the place that they are.
Kuna watu ambao hawana uaminifu mahali ambapo wapo.
There are people who are not faithful in the place that they are.
Mungu akawachagua Barnaba na Paulo juu ya kuwa watu, maana hawa watu walikuwa kwanza waaminifu wakitumika kazi ndani ya kanisa lile la Antiokia.
God has chosen them, Barnabas and Paul. First, they were faithful in the work of God they were doing in Antioch.
Walikuwa waaminifu ndani ya kanisa lile.
They were faithful servants.
Na hapo ndipo Mungu akawaitia, akawachagua katikati ya watu wengi kuwatia pembeni na kufanya kazi yake.
And that's where God chose them among them and separate them to do his work.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kumbe kanisa linaloabudu Mungu, linaloomba Mungu pamoja, na kila pamoja weko na kusanyika kwa pamoja, yani ni kitu rahisi sana Mungu kuchagua watu katikati ya wale watu na kuwafanya kuwa mitume wake.
So, the church that worship God, that pray God together, and they are coming in communion all together. It's simple for them, for God to choose people and make them his servant.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Paulo na Barnaba walikuwa waaminifu kwenye kanisa walikuwa naingia.
Paul and Barnabas, they were faithful in the current church they were in.
Hata Paulo alikutana na Yesu Kristo pekee,
When Paul met Jesus, he did not run.
hakukimbia mbio. Lakini mpaka wakati ulifika, wakati Roho Mtakatifu akaenda kushuhudia ya kama ninamchagua Paulo kuwa chombo cha kazi changu.
But when the time come, when the Holy Spirit testified, he said, I pick Paul to be my vessel.
Na hapo Paulo akaingia katika kazi.
And there, Paul entered the work.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Paulo alikuwa anafanya nini? Alikuwa mtumishi ndani ya nini?
Paul started, was faithful servant in the church.
Ndani ya kanisa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni katikati ya wale ambao nini weko natumika ndani ya kanisa, nini ambao weko nafanya kazi ndani ya kanisa, ndimo ambamo Mungu eko natembea na kuchagua wengi kuwaingiza katika mission ya kufanya kazi yake.
It's among those who are working, those who are doing the work of God. That's where God is choosing and pick many to set them into a mission.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na lesomo kubwa ambayo tutaenda kujifunza kupitia hii kitu cha Roho Mtakatifu kuwachagua
And big lesson to learn that we learn when Jesus, the Holy Spirit chose you,
ni kusema ukiwa mwaminifu katika vitu vidogo,
is that if you are faithful with little,
Mungu atakutia pembeni juu ya vitu vikubwa.
God will separate you for greater things.
Sijui kama unanielewa mzuri sana. Ndio lesomo kubwa ambayo tuko tunajifunza pale kipande.
The big lesson you need to learn.
Ukiwa mwaminifu mu kitu kidogo, Mungu kukuchagua kukutia katika kitu kikubwa.
If you are faithful with little, God will set you apart for greater things.
Maana lakini kuna wengine wanapenda kuwa wakubwa kuliko kuanza wadogo juu Mungu apate kuwainua.
But many like to be bigger instead of starting small, so God can exalt them.
Watu saidie sana.
Amen.
Lakini Mungu anaanza na watu ambao weko wadogo, akawainua, akawaingiza katika mission kubwa sana.
But God starts with small and he exalts to enter them into a greater mission.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na kitu cha mwisho cha tatu
And the last thing, the third point,
tulisema sema ni kitu gani?
is we say to be sent. Kutumwa.
Kutumwa. Amen, amen.
Amen.
Kitu cha tatu ni kutumwa.
The last is to be sent.
Tuko tunajifunza. Cha kwanza ilikuwa ni kutafuta uso wa Mungu.
First is to seek the face of God.
Cha pili ni kuchaguliwa, na cha tatu ni kutumwa.
Second is to be selected. Third is to be sent.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kisha kuomba na kufunga,
After prayer, after fasting,
kanisa
the church
likatia mikono juu ya Paulo na Barnaba.
put their hand on Paul and Barnabas.
Nadhani ndio verse ya mwisho ambayo inasema kama wakawaombe, wakaweka mkono na wakawacha waende zao.
And the last verse said, they pray and they dispense them to go their own way.
Amen, amen.
Amen. They allowed them to go into their mission and they prayed for them.
Wakawaruhusu wapate kuingia katika mission. Wakaweka mikono. Bwana tubariki sana.
Amen.
Sijui sababu kani Mungu alinipatia neno kama hili nipate kulihubiri.
I don't know why God gave me this voice to preach to you.
Amen, amen.
Amen.
Sasa zingine mwingine anaanza kufikiri kuna mtu ambaye anapenda kuteula kuwa nani?
I know maybe some people are thinking they might try and choose something.
Sio Mungu alinipatia.
No.
Hakuna.
Nobody gave me this message.
Lakini Mungu alinipatia neno hili nipate niongee na kanisa la Bwana.
But God gave me this message to speak to the church.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Maana kuna wamoja wengi ambao wanarudi nyuma, wanapiga mastepe nyuma kama sisi hatustahili.
There are many of us who are backsliding, who are taking back step and say we are not worthy.
Bale ndio wanastahili kufanya kazi ya Bwana.
And those are the people that need to do the work of God.
Maana ule yuko nafanya hivi, Maana ule anafanyaka na hivi.
Because they're saying this does it.
Ni katika hiyo hali ya udogo wako na katika unyenyekevu wako mbele ya Bwana ndipo Mungu anakuchagua, anakuingiza katika misio mkuu ambayo kufikiria wewe mwenyewe.
It's in those small things, in your humility to God, where God is choosing you and sent you into a greater mission.
Watu saidie sana. Kanisa la Antiokia likawatia mikono
The Church of Antioch were put their hands on and say, beloved,
na wakasema kama wapendwa, hatutabacha hapa,
we're not going to leave you here.
nendeni katika kazi ya Bwana.
Go into the work of God.
Hallelujah.
Amen.
Mara mingi kama uko naenda kabla hayatumwa na kanisa lako,
When you have not been sent and you just go,
uko naenda kuwa chombo kiko dhaifu.
you become a weak vessel.
Sio kama unanielewa vizuri sana.
I don't know if you understand me.
Unapotiwa mkono unaruhusiwa uende sasa.
When you are put hands on, you are allowed to be sent.
Pale uko naenda na mteremko wa mafuta ya Yesu Kristo.
You're sent with the anointing of Jesus.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Watu ambao Mungu anafanyaka nao vitu vikubwa
People that God do great things through are people who are humble.
ni watu wanyenyekevu. Ni watu wa kujishusha.
People who have humility.
Maana angalia ile wakati ule.
Because remember,
Paulo ambaye mnaona huyu
the Paul that we know
ni mmoja ambaye anapita katika mateso ambayo hawezi kuelewa.
was among who went through a lot of tribulations.
Kule balibarilizi kwenda
Where they were released to be sent, there was no joy.
hakuna paka furaha. Hakuna paka kuamini Yesu Kristo.
There was no just, amen, just believing in Jesus.
Bwana tusaidie sana. Haleluya watume wa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya mitume wa Yesu Kristo.
Amen.
Kisha kuwachilia mikono kuwaombea.
After putting hands and pray for them,
Paulo na Barnaba wakashuka, watu wa nguvu sana.
Paul and Barnabas,
Namshukuru Luka, alikuwa mtu wa nguvu sana.
and Luke was a strong person who was close to Paul.
Maana Luka alikuwa pembeni ya Paulo sana. Anatusaidia kuelewa historia yote vizuri.
He make us understand the story well.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na njoo kama tulikuwa ndani ya kanisa hili tuko na watu kuna tuandikia historia ya kanisa, saa zingine hatungesahau vitu vingine.
And if we had people who write stories of the church, we wouldn't forget.
Ikiwa tunapata mtu wa zawadi tu ya kuandikia historia ya kanisa ya kuomba, jinsi ilianza na jinsi tuko naenda huko, itakuwa ni historia itaendelea masiku yote na watoto wataisahau.
If we have someone who has a gift to write the story of Kuomba, the way we started and the way we are going, it will be a great story that people won't forget.
Lakini waekrive sasa, kwa hiyo wakati watu wanadharau kuandika.
For this time, many people are forgetting how to write.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Hata sisi wachungaji saa zingine ukituuliza tutakwambia historia iko en general, lakini tutakwambia ukweli mambo yote ya jinsi vitu vilianza.
Even us will tell you a general story and how things started.
Bwana tusaidie sana. Kisha kuwaombea ukawaweka mikono, wakawacha, sema nendeni sasa.
But after they left, they prayed for them and said, go.
Na wakati walienda, Mungu alifanya mambo makubwa sana.
And when they went, God did great things.
Haleluya.
Amen.
Kitu kikubwa katika hii hali,
The big things you need to know here,
katika utumishi wote,
in all servanthood,
kuna kuwa paka confirmation ya wito wako.
there is a confirmation of your calling.
Mungu anakonfirm asema wewe ni mmoja wangu.
God confirms that you are his.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mungu alikonfirme Paulo na Barnaba ili wapate kutoa pembeni.
God confirmed Paul and Barnabas so they can be set apart.
Na kitu cha kufuatia cha pili ni kuombea watenda kazi.
And what follows is to pray for those who does the work.
Amen, amen.
Amen.
Unapochaguliwa kufanya kazi, hauna tena peke yako.
When you are selected for the work, you're not alone.
Tuko na masoja ambao wako na kuombea,
We have soldiers behind who are praying for you, who are supporting you in prayer.
ambao wako na kusupport katika maombi. Na kitu cha tatu ni support ya ministry, yani kusupport kazi yao ambayo uko nafanya ipate kuendelea.
And the third thing is ministering support to support the work that you are doing.
Na cha mwisho ni kuwatuma watu waende wakutane na watu wengine
And the lastly is to be sent for people to go meet other people so the work of Jesus can advance.
juu ya injili ya Yesu Kristo ipate kuendelea. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kanisa liko naenda na shuka chini,
The church is going down because servants,
maana mitume hakuna mwenye yuko nakubali kutumwa tena.
no one wants to be sent.
Hakuna mwenye anapenda kufanya kazi ya Mungu tena.
No one wants to do the work anymore.
Kila mtu yuko busy, na busy ni nini?
Everybody's busy, and busy is
Kila mtu anapenda kuongeza pesa katika akaunti yake.
everybody wants to increase their money in the account.
Sijui kama unanifuata vizuri sana.
I'm not sure if you are following me.
Kila mmoja wetu anapenda kuongeza pesa katika akaunti yake.
Everybody wants to increase their income.
Lakini katika akaunti ya Mungu iko naenda na perdre kila wakati.
But in the account of God,
Chaque jour Mungu iko naenda napoteza mtu mmoja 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 kila siku, lakini akaunti tuko napanda kila siku kwa siku, kila siku kwa siku.
every day God is losing someone. But our account is increasing,
Na siku nyingine unaenda kufanisha tax, wanakuambia income yenye unapata, unashangaa nilipata wapi.
and income, and at the tax times, you don't even realize the income that you have.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu,
Servants of God,
Kristo yuko anatuita tuingie katika kazi yake.
Christ is calling us to enter his work.
Saa zingine hautambui hiyo wito wa kusema Mungu yuko anakuita kufanya kazi yake.
Some of you don't understand why God is calling you.
Saa zingine ungali unajiona kuwa mtu ambaye ni mtu kawaida,
And sometimes you feel like you are a normal person,
mtu ambaye sio kuwa na mafaa katikati ya watu wengine.
a person who doesn't have value among others.
Lakini nakwambia ya kama katika kuomba na kutafuta uso wa Mungu, kweli Mungu atakuchagua, atakutia pembeni juu ya kazi yake.
But I tell you this, in Kuomba and in looking for the face of God, God will choose you. God will set you apart.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mungu atakusaidia,
God will choose you
atakutia katika njia ili uwe mtumishi kamilifu.
and he will set you in a path so you can be a true servant.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mafundisho mkuu tuko natosha katika hii juu ya kutumwa, yani katika kanisa lote ambalo
What we are dispensing about being sent in all churches
liko natumika vizuri, kanisa ambalo liko na afya nzuri,
that work well, the church that has good health
ana tu paka sehemu ya watu kukusanyika,
is not just assembling,
lakini ni sehemu ya kutuma watu.
but it's also a place where we are sending people.
Amen, amen.
Amen.
Kanisa hili tunakusanyika hapa,
The church that we are in right now
hatufanyi tu paka sehemu ya watu kukusanyika.
is not just for people to meet.
Hii ni nafasi ya kutuma watu katika kazi ya Bwana.
This is a place where we are dispensing people for the work of God.
Hii ni nafasi ya kuwatuma mu community.
This is a place where we are sending you to community
Mutuletee matemoignage yenye Mungu anatenda katika community.
to give us testimony of what God is doing in your life.
Ni watu wangapi ambao uliona?
How many people have you seen?
Ni watu wangapi ambao ulisaidia?
How many people have you helped?
Ni watu wangapi ambao ulitangazia neno la Bwana?
How many people have you dispensed the gospel?
Hiyo ndio maraporo ambayo kanisa anafurahia.
So to know what,
Maana Paulo wakati alienda akianza kuhubiri injili ya Yesu Kristo, Mungu alifanya mambo makubwa.
because when Paul went to preach the gospel, God did great things.
Watu wa mataifa wakaokoka, na Paulo akaitwa ya kama yeye ni mhubiri ya watu wa mataifa.
The people of the Gentile were saved. And Paul was called the preacher of the Gentile.
Watu saidie sana.
Amen.
Sikia, yani utukufu mkubwa na valere mkubwa ambayo Paulo alipokea.
Listen. Great glory and value he received.
Akatokea sema huyu mtu huyu ni mhubiri wa watu wa mataifa.
He was known as a person who was a preacher for the Gentiles, who took the gospel of Jesus by the Spirit of God, because Jesus is God of all nations.
Ni mtu ambaye anayefanya njia ya Yesu Kristo kufuatana na roho ya Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo ni Mungu wa watu wote. Paulo katika mitume alitambua kitu kama hiki.
And Paul recognized one thing.
Asema Yesu Kristo kama alikufa msalabani,
If Jesus hung on the cross, he did not die for Hebrews alone, but he called all nations.
hakukufia tu paka Wayahudi, lakini aliwaita watu wote. Na ndio kwa maana yeye akakubali kuteremuka kuingia katika mataifa.
And that's why he accepted to go on to the nations.
Na wakati mataifa ilipokea neno, na sisi Wakongomani tunaenda kulipokea neno, na sisi wa USA tunapokea neno, na mataifa yote namjua Yesu Kristo.
And when nations receive, and us Congolese also receive, and us in USA also receive, and other nations know Jesus.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Najua kwa leo uko nasikia boka
I know today you might be afraid of doing the work of God, but the Holy Spirit is telling you,
ya kufanya kazi ya Mungu, lakini Roho Mtakatifu kuna kuambia kama yeye yuko tayari kukutia pembeni ya kufanya kazi yake.
He is ready to separate you for His work.
Eko na kuomba tu kutafuta uso wake.
He just wants you to seek after Him.
Tafuteni uso wa Mungu ndani ya kanisa hili ili Mungu apate kuchagua watumishi wake.
Seek the face of God in this church so God can select His people.
Na wakati Mungu anachapochagua watumishi wake, hakutakuwa fujo yoyote.
And when God selects His people, there will be no confusion.
Fujo yenye itakuwa ni fujo ya Roho Mtakatifu kutumika.
The noise that we'll have, it's only the noise of the Holy Spirit working.
Na njoo tuko napenda hiyo.
And that's the only noise we need.
Wakati Roho Mtakatifu analeta fujo, inakuwa kanaumiza na watu wengine.
When the Holy Spirit brings noise, it's a noise to bring other people.
Lakini kenye iko nafani watu wapate kuokoka,
But what He wants is people to be saved, people to know God.
wapate kumjua Mungu wao. Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ni kitu gani kanisa napasha kufanya?
What can the church do?
Kutafuta Mungu, kuchagua, kumwacha Roho Mtakatifu achague.
Seek God. Allow the Holy Spirit to choose.
Na kitu ambacho kia mwisho kanisa lafanya nini?
And the last thing is, and let them be sent to do the work.
Acha mwatume katika shamba la Yesu Kristo wapate kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Kumbe Bwana apate kuwabariki na abariki mafundisho ambayo mnapokea kwa siku ya leo.
May God bless His word. And He bless. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.